Na Michael Were Muhusia maarufu kama Bongaboli. Jumapili tunashuhudia kivumbi na jasho, kwa maana ni dabi babu kubwa kati ya watani wa jadi Gor Mahia na AFC Leopards. Wanasema siku ya nyani kufa hata kinyozi mara nyingi huwa anakosa wembe. Aise, ningependa kwa heshima yako unipe mtazamo wa mechi hii, itakuwaje?
Dabi unajua siku zote huwa ni kilele na kileleta kwa mchezo wa mpira wa miguu kwa taifa lolote lile. Kwa hiyo unapozungumzia AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia, bila shaka inazua kumbukumbu ya miaka mingi sana. Unazungumzia mwaka 1998 kwa mara ya kwanza unakutana, na ni katika uwanja wa City, uwanja mkongwe kweli kweli. Na unaposema kwamba kinyozi anakosa maarifa, kumbuka ni wakati ambapo pia vile vile tunaangalia mbuzi na ujanja wake, anakula kutegemea na urefu wa kamba shingoni. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa naangalia ama anatazamia kuona mambo itakwendaje katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi. Maanake kwa sasa wameanza zile ngebe ama tambo. Unajua zamani ilikuwa ni fujo kwa maana ya kukwaruzana mara kwa mara, unaona eh? Lakini kwa sasa wanaungwana, mashabiki wanaungwana kwa maana wanafika dimbani ama uwanjani, jukwani kwa ajili ya kushangilia timu zao pasi na mvutano kiasi cha haja, lakini zaidi ya yote kuwapa hamasa wachezaji ambao wanatupa burudani kwenye dimba husika. Kwa hiyo ni siku ya siku, kusema la kweli, tumekuwa nje kwa muda mrefu kutokana na kuvurugwa na FIFA. Unakumbuka zile zongombwingo ambao tumeshuhudia, tumekuwa nje tena kutokana na homa hatari ya corona imetuweka nje. Kwa hiyo ni kama sasa tunazaliwa upya, ni kama tunaanza ligi inaanza rasmi sasa, kwa maana ubatizo wa kweli kweli. AFC Leopards dhidi ya Gor Mahia wamekutana kwa takriban mara 95, unaona, na unapotaja majina ya wachezaji ambao wamekuwepo, kusema la kweli, ndio sura ya nchi hii, Gor Mahia, AFC Leopards, Kenya Breweries na kadhalika. Lakini kwa sasa kwa vile unaangalia ni debi la mashemeji. Kwa hiyo siku ya Jumapili ukanda mzima wa Afrika ya Mashariki watu watakuwa wamekaza macho kwenye vyombo mbalimbali na hata kutega masikio kweli kweli kwa ajili ya kufuatilia, kusikiliza na kuelewa yote ambao yatakuwa yanajiri katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi.
Kuna nyaraka ambazo zilikuwa kule mtandaoni, nyaraka kutoka kwa ofisi ya AFC Leopards wakijaribu kuomba ya kuwa mechi ama dabi kati ya Gor Mahia na AFC Leopards iahirishwe. Kwa mtazamo wako, unadhani AFC wamesha paniki?
Sio kupani, unajua kila kitu ni mkakati. Labda pengine ilikuwa ni barua iliyoandikwa mapema kwa shirikisho la soka nchini Kenya kwa ajili ya kuomba labda pengine kubadilisha kwa ratiba, lakini mtendaji mkuu kwa maana Barry Otieno alisawazisha akasema walikwisha ongea. Kwa hiyo nadhani kwa sasa wamejiweka ange kabisa, wamejiweka fiti. Tumeona juzi wakipiga dhidi ya Kenya Police wakasajili ushindi, nadhani ushindi wao mara tatu mtawalia, manake wameipiga Mathare United magoli 2-1 katika uwanja huo huo wa kitaifa wa Nyayo. Wamekwenda Bandari wakawayeyusha, wamerudi wakaipiga Police FC goli 1-0. Awali walivurugwa kidogo na Bidco. Kwa hiyo kwa sasa kwa mujibu wa kocha huyu Mbelgiji Patrick Aussems, ina maana kwamba ameandaa kikosi chake kamilifu. Gor Mahia pia majuzi unaona wamefanya vizuri katika kusajili ushindi dhidi ya wapinzani. Kwa hiyo wapo ndani ya tatu bora. Ni dalili tosha kwamba sasa wanapokwenda kupambana Mbelgiji dhidi ya Mskochi kwa maana Jonathan McKinstry, kila mmoja atakuwa anashusha karata zake kutegemea na aina wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kuleta uhasama, sio uhasama, sema kwamba ni utani kwa sasa, maanake uhasama ilikuwa ni maumivu ndani na nje ya uwanja, lakini kwa sasa kwa sababu sisi ni wastaarabu, na maana kwamba ni kule sasa kutaniana. Unasikia mtu anakuambia kesho tutapambana dhidi ya Freemasons, unaona eh? Na Freemasons wengine wanasema tutapambana dhidi ya fisi, unaona sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vita kati ya fisi na Freemasons.
Naam.
Yaani ni utani tu ule ambao kidogo inaleta ladha ama vionjo katika michuano hii hususan mpira wa miguu.
Kwa mtazamo wako, tuseme kesho ama si kesho, Jumapili kunradhi, tutarajie nini kati ya AFC Leopards na Gor Mahia ikikumbukwa ya kuwa hawa ni watani wa jadi?
Sio utani tu sasa, maana nimesema sasa ni kuleta sura kamili sasa mchezo wa mpira wa miguu. Na unajua timu hizi zinapokuwa juu na kuwa na ufuasi mkubwa, ndio sasa pia vile vile Ligi yenyewe inapata uhai na hata kule chini pia wengi wanachochewa kupenda mchezo wa mpira wa miguu. Unazungumzia Boniface Ambani, unamzungumzia kakake kwa maana Fred Ambani. Fred Ambani mmoja wapo wachezaji ambao amefunga goli kwenye dabi. Unazungumzia JJ Masigo, kina Wilberforce Mulamba, unamzungumzia pia vile vile Ali Abondo Tiagas. Nakumbuka mwaka 2012 katika uwanja, ilikuwa ni uwanja wa kitaifa wa Nyayo, akimchezea ngware mchezaji Mushiri wakati huo, na ikawa sasa ndio maumivu kweli kweli, refari akachomoa kadi akamlisha umeme, ikawa sasa mambo yakaliki.
Naam.
Kwa hiyo ilikuwa ni tension, lakini kwa sasa ni raha, burudani. Tunataka kuona Gor Mahia dhidi ya AFC Leopards ambao kwa hakika inaleta msisimko. Kuna mambo mengi ambayo yanatusumbua, yanatutatiza, mambo ya kiuchumi, fedha, mambo ya kifamilia, lakini tunapopata fursa kama hii kwa ajili ya kufika uwanjani na kupata burudani, bila shaka tunaamini kwamba tutakuwa tunakwenda katika viwango vya kimataifa kama wanavyofanya Simba, Yanga, na pia tunazungumzia St. Eloi Lupopo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Pombo Weusi kwa maana Vita Club na pia vile vile TP Mazembe Englebert. Kwa hiyo ni timu hizi ambazo kwa hakika pia zina ufuasi mkubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, na mbali na ufuasi tunaangalia wametoa wachezaji wa kupigwa mfano. Kwa hiyo unapozungumzia Kenya pia imetoa wachezaji wa kupigwa mfano kutokea Gor Mahia, AFC Leopards, Tusker FC, Ulinzi na kadhalika.
Michael Were Mhusia, wewe kama mchanganuzi wa masuala ya soka humu nchini na vilevile mwanahabari tajika, ujumbe wako kwa wale ambao wana njama ya kuhudhuria mechi Jumapili kati ya AFC Leopards na Gor Mahia dimbani Nyayo ndani ya gatuzi la Nairobi, na kwaje?
Hii si ya kukosa mzee, manake hii ni yetu. Hii ni yetu, debi ni yetu na lazima tujivunia kwetu kwa ajili ya kufurahia. Hii ndio Manchester dhidi ya Arsenal ya kwetu. Hii ndio Manchester City dhidi ya Chelsea ya kwetu. Hii ndio debi ya Real Madrid na Barcelona ya kwetu. Kwa hiyo lazima tukumbatia kwetu kwanza kwa ajili ya kufurahia labda pengine ya nje. Kwa hiyo hapa kila mmoja lazima awe na nia ya kufika kwa wakati. Tunapozungumzia kufika, usichelewe, manake lazima uwanja ule wa taifa wa Nyayo ujae, ufurike kweli kweli, na tuweze kushuhudia tena tukizaliwa upya kupata ladha kamili ya mchezo wa mpira wa miguu.
Naam.
Wakina Dan Musuku, wakina Hagai Shamasha Mamirika, unazungumzia Musa Otieno, mzungumzie Steve Okumu kakake Dennis Oliech ameipigia Gor Mahia na hata AFC Leopards akifunga, unaona eh? Musa Otieno ameichezea AFC Leopards akaichezea Gor Mahia. Kwa hiyo ni historia ndefu na wengi wametamani kuwa wachezaji kwa ajili ya kufanya nini? Kutokana na kile ambacho wameona, na hususan wachezaji ambao waliwatangulia kwa maana legends, kile wale ambacho walifanya katika miaka ya awali. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kwetu sisi kufika viwanjani kwa ajili ya kushuhudia na kukuza vipaji. Unaona, mpira wa miguu unalipa kwa wanahabari, kwa makocha, kwa wadau wote, unaona, na hata kwa wachezaji wenyewe. Messi, tazama analipwa hela ngapi, tazama wakina Olunga, imebadilisha maisha yao.
Naam.
Hapa tupo Jericho mzee. Jericho imechipua vipaji, unamzungumzia wakina Lukoe wa AFC Leopards, Shoto Lukoe, Lefty matata sana, Mike Mwai tuko nao katika uwanja wa Kamtoyo kila wakati. Hapa ni kwa kina Otifadha amechipua vipaji vingi, wakina Victor Onyango amekuwa hapa, wakina Otero katika maeneo haya Maringo hapa, unaona wametoa wachezaji wengi, wakina Ghost Mulee. Kwa hiyo ni chimbuko cha wachezaji wengi na hususan katika timu mbalimbali na hata timu ya taifa ya Kenya. Kwa hiyo kila mmoja na kila sababu, saa 9 juu ya alama ngome inaanza.
Naam.
Ni vizuri tufike hata kama ni saa 7 ama saa 6 kwa ajili ya kupata mazingira tulivu na kuwaruhusu wachezaji waingie dimbani kwa ajili ya kutupa burudani na tuweze kuona itakuwaje debi ya takriban 95 mzee.
Naam. Michael Were Mhusia, tukijaribu kusonga kiundava undava, ningependa kwa heshima yako ukilinganisha dabi hii na dabi zingine ukanda huu, ningeomba kwa faida ya mtazamaji na wale ambao wanafuatilia channel ya Habari 254 kwa ujumla na Bonga Boli pia, nipe taswira kamili ya dabi hii ukilinganisha na dabi ukanda huu wa Afrika Mashariki vile vile.
Tunazaliwa upya, manake tulikuwa tumeteka kibabe ukanda huu kabla ya mvutano wa kiasi cha haja. Kwa sasa wanaojitamba zaidi ni Simba wekundu wa Msimbazi dhidi ya Yanga, kwa maana wale wa mchangani na wa matopeni na kadhalika. Lakini Sisi tunawaambia kwamba tunarudi sasa kuchukua nafasi yetu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Maanake tumekuwa na Vita na Express, Villa na Express pale Uganda, Yanga Simba pale nchini Tanzania. Tupo na wale nani TP Mazembe kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akiwa na Pombo Weusi kwa maana Vita Club, unaona.
TP Mazembe. Naam.
Na pia tunazungumzia labda Saint Eloi Lupopo kutoka Zaire zamani, na achia mbali hapa Rwanda pia wapo wapambanaji wengine kama APR ya Rwanda, unaona. Na ni taratibu tu hizo kwa ajili ya kusisimua wengi. Unakumbuka zamani kila mmoja katika ukanda huu alikuwa anatamani kuja kucheza katika Jamhuri ya Kenya.
Naam, naam.
Wakati ule tuna Super Sport, Gor Mahia, AFC Leopards, Tusker na kadhalika, wanasakata. Inamaanisha kwamba tulikuwa tupo kwenye eneo letu. Kwa hiyo tunarudi upya tena kwa ajili ya kudai kile ambacho ni chetu hichi, kwa maana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati tunakuja kibabe zaidi, tufunike kabisa mambo ya Simba na Yanga. Yani sasa iwe ni sisi sasa tena kuwakumbusha kwamba tumekuja kuchukua usukani. Kumbuka kulikuwa na Kenya One kabla Mohamed Salim Musa, kwa maana Mohamed Magogo kuingia Tusker, kulikuwa akaja tena mchezaji kwa maana Mahmoud Abbas, Kenya One anakubalika sana katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na hususan kwa kazi yake ambayo imefanyia AFC Leopards, wakina Ochieng Kamoga, unazungumzia kina Peter Dao, na hata siku za hivi karibuni wakina Mulama, wakina Ambani, wakina Francis Sevia, unaona baadhi ya wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana kwa faida ya mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Kwa hiyo tunarudi kuchukua kile ambacho ni chetu na tena tunakuja bila samahani.
Ningependa kwa heshima yako kama unaweza zama kimpera mpera kuhusu dabi ya Yanga na Simba, kwa maana kuna wengine huwa wanasema kuwa waweza kuwa shabiki wa Simba na ukajipata kama unaishi Mwembe Yanga.
Kuwa shabiki unajua inategemea na wewe mwenyewe umeifuatiliaje, unaona? Kwa maana labda pengine wazazi wanashabikia timu fulani ukajipata huko kwenye mkumbo huo wa kushabikia timu kwa sababu wazazi, ama kuna wale ambao kwenye mazingira umeishi ukajipata unaishabikia, ama unaishabikia kutokana na matokeo safi. Unajua kila mmoja anashabikia timu kutegemea na kile ambacho kinamchochea. Kwa hiyo wale pale ni utani wa jadi, utani wa jadi nazungumzia Jerry Muro alikuwepo kama msemaji kwa faida ya Yanga, tukawa na Haji Sunday Manara kwa faida ya Simba, akatoka Simba tena amekuja akaingia Yanga, unaona.
Naam.
Kwa hiyo hizi transfer zipo. Hata unakumbuka wakati mmoja huyu jamaa Steve Lialia, kuna wakati amelia sana baada ya Yanga kufungwa, ikawa sana ashindwa kuelewa kunani hapa mzee, mbona kila siku tunafungwa fungwa, na labda pengine kumtupia mwamuzi wakati lawama kwamba amefika mchezoni na matokeo mfukoni, Ikawa sasa anasema ni hujuma.
Ndio.
Mwisho akahama akajiunga na wanarambaramba kwa maana Azam. Kwa hiyo kuhama hapa na pale ni ipo, lakini sio sana kwa wale ambao ni diehards.
Tukimalizia malizia ujumbe wako kwa Wakenya kwa ujumla, wale ambao wanaweza kuwa wanafuatilia channel ya Habari 254 na lakabu ya Bongaboli.
Cha mno ni kwamba subscribe na zidi kufuatilia, manake hapa ndipo kitovu cha mambo yote. Utajiri wa mpira wa miguu ni hapa, wale malejendari wote bila shaka kuwapata ni hapa, na kote kote katika Jamhuri ya Kenya, ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, bila shaka hapo unapata mambo yote kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu na faida zake. Kwa hiyo kaa ange, manake tupo, fika viwanjani, mashabiki msikae nyumbani. Naona mpambanaji hapa kwa maana
Endelea, endelea.
inakuwaje mzee?
Poa sana.
Huyu ni mhusika mkuu mzee, masala mpira wa miguu, mdau mkubwa sana mzee.
Ndio.
Nipo na mzee, inakuwaje? Anasema Nakuru ndio mtaa, Saj
Nakuru ndio mtaa, lakini hapa niko Jericho.
Jericho, dabi mzee, dabi Mashemeji, dabi mzee.
Eh. Mashemeji. Kidogo hype imepungua. Imebaki sisi watu wa hapa wa kawaida ndo tuna hype game. Hawa wenye timu watu hype game. Shirika inasimamia mpira hai hype game. So unaona tunashindwa gani ndo gani.
Lakini sasa badala ya kulalamika sisi kama wadau sasa tufanyeje sasa?
Tuko ndani hiyo hiyo tushaandika kwa diary.
Mapema mzee.
Tuko ndani Sunday mapema. We amka, piga chai yako. Unaenda church, enda church, piga rest. Saa 7 Nyayo.
Jia alama. Na labda pengine kwa mtazamo wa wachezaji, manake sasa wanatarajia mengi kutoka mashabiki. Wachezaji labda pengine ungewaambia nini kuhusiana na mchezo huu?
Wachezaji wa hii Gor na AFC. Kidogo wa kawaida AFC si unajua tu ni waoga. Washaogo. Wakikutana na Gor, wakikutana na timu zingine au jipsych up. But wakikutana na ile wakisikia tu jina ya Gor Mahia, wanakuwaga vizuri hype, wamepiga magame wakikutana na Gor Mahia. Kidogo si unajua.
Hivyo unaongea kama shabiki ama kama mtaalamu?
Usinishikanishe. Wewe utajionea Sunday.
Sasa tunaangalia zamani tumeteka ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa mambo na mpira na hususan dabi. Jamaa ameniambia sasa tunakuja kuclaim kile ambacho ni chetu. Yanga na Simba sasa tutakuwa tunawasahau, itakuwa ni Gor na AFC Leopards.
Tusidanganyane. Bado Yanga na Simba wako juu yetu.
Bado.
Ki-hype, kimpira hapana. Ki-hype, kiki nini wako juu yetu.
Kwa hiyo tufanyeje sasa kwa ajili ya kupata uhai?
Juu ukiangalia wao, dabi yao wanajaza stadium. Mimi niko sure, mimi na tutakuwa Nyayo. Kama tutaijaza sana tutajaza nusu. Kujaza yote kidogo hapana.
Kwa shabiki sasa ndio sasa tujaze sasa.
Ndio tujaze mkuje grao. Wewe chukua jirani yako, chukua rafiki yako, chukua pasta wako, kujeni grao.
Manzi yako, chali yako hivi. Muhimu sana, asante sana bana. Hebu wape utambulisho.
Shukran. Siaji Otieno, Nakuru ndio mtaa.
Lakini tuko Jericho mzee.
Ndio hiyo sasa.